Ndugu wapenzi watazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim hakutaja mwezi wowote mwingine katika miezi 12 inayojulikana isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwezi pekee alioutaja katika Al-Qur'an Al-Karim, akatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an ila akhir al-aya, mpaka mwisho wa aya. Mwezi wa Ramadhan ndio mwezi pekee ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini katika kuutaja mwezi kama huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufungamanisha na ibada hii ambayo kwamba ama na kuteremsha kitabu chake kitukufu ambacho kwamba ni Al-Qur'an Al-Karim. Atuambia shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan ni ule ambao kwamba unzila fihi al-Qur'an, kumeteremshwa ndani yake Qur'an. Naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka Ramadhan na Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hilo hilo katika hadithi yake aliposema as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Siyam, ibada ya saumu ambayo kwamba ni ibada yenye kupatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ibada kama hii wal-Qur'an, na Qur'ani, vitu hivi viwili yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, zitakuwa ni zenye kumshufaia mja siku ya Kiyama. Kwa hivyo kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoambatanisha Ramadhani na Qur'ani, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambatanisha ibada ya saumu ambayo kwamba inapatikana katika mwezi wa Ramadhani na Qur'ani. Hapa somo ambalo kwamba tunalipata ni kuwa Ramadhanu shahrul Qur'an, Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Hatusemi ni si mwezi wa swala, hatusemi si mwezi wa zaka, si mwezi wa ibada yoyote ile, la, ni mwezi wa khairati zote, lakini zaidi na zaidi ni mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutajamiza ambayo kwamba inapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, alipotaka kuusifu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kutaja moja katika mambo adhimu ambayo kwamba yamepatikana ndani yake, amezungumzia kuteremsha Al-Qur'an Al-Karim. Nini lengo na shabaha? Ni kutuambia sisi kuwa yeyote yule ambaye kwamba atashikamana na ibada ya saumu, akashikamana na ibada hii ya funga, itakuwa ni yenye kumsafisha mawazo yake na fikra yake, kisha huku akawa ni mwenye kuisoma Al-Qur'an Al-Karim, basi ataweza kufahamu zaidi na zaidi yale ambayo kwamba yapo katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu Qur'ani ni pana na maajabu yake hayaishi. La tanqadhi ajaibuhu, kama ilivyokuja katika akhbar, hayaishi maajabu ya Al-Qur'an Al-Karim. Ndio mmoja katika wema waliotangulia anaulizwa, anasema mbona tunakuona haulali? Mbona tunakuona wewe hupati usingizi, hulali? Anasema ni kwa sababu niko na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikimalizana na moja la kiajabu naingia katika lengine, kwa hivyo linaisha hili linaingia lile. Shaona uzito wa Al-Qur'an Al-Karim. Yani kila unapoisoma unapata maana ya ziada, kila unapoisoma unapata mafhumu nyingine mpya, kila unapoisoma ndo kunazalikana fahamu mbalimbali, tofauti na maneno mengine ya kibinadamu. Mwanadamu hata kama Mwenyezi Mungu amempa fasaha, akampa balagha, akawa ni adib, ni hodari, msomi mkubwa katika kuandika na kutunga, maneno yake yanaweza kukupendeza mara ya mwanzo, lakini athari ama impact ya maneno kama yale akiyasema mara ya pili ama ukiyasoma mara ya pili si sawa na mara ya kwanza, yanakuwa yanapungua nguvu yake. Pengine mwisho utayachoka, ukishasikia mara moja mara mbili sema si ni ya kawaida yale tushayasikia. Lakini Al-Qur'an Al-Karim ni kinyume, kila unapoisoma unazidi kufahamu, unazidi kuyapata ya ndani zaidi, unazidi kufungukiwa katika masail mbali na mbali. Kwa hivyo Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'ani, na ndio maana tukapendelea tuhusishe darasa ya kusomesha Al-Qur'an Al-Karim ama darasa ya tafsiri, na hii ni ada ya kila mwaka ambayo kwamba tunakuwa nayo katika masajid.
Lakini lilasaf mwaka huu pamoja na mtihani tuliokuwa nao wa korona, hatukuweza kufanya darsa kama hizi katika masajid na watu wakihudhuria, ili watu wasipitwe na fadhila kama hii. Tukapendelea tuwe tutairusha kwa kupitia vyombo vya habari na kwa kupitia mitandao ya kijamii neema hii kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Ikhwatal imani wal Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa cheo. Imeteremshwa katika Lailatul Qadr. Imekuja katika hadithi ya Wathila ibn al-Asqa, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Si Qur'ani pekee ambayo kwamba usiku wa 24 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo sio Qur'ani peke yake ambayo kwamba imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, bali vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu na suhuf zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziliteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo kuna mafungamano makubwa kati ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwezi mtukufu kama huu. Somo ambalo kwamba tunatekana tulipate mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji ni kuwa ukishajua Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, basi kithirisha kuisoma Al-Qur'an Al-Karim katika mwezi mtukufu kama huu. Na ndo naona ukifuatia tarikhi ya salaf ridwanullahi alaihim ajma'in, wema waliotangulia walikuwa unapoingia mwezi wa Ramadhani wanaohusisha kwa ibada ya kusoma Al-Qur'an Al-Karim kwa wingi, bali wengine wakisitisha darasa zingine pengine za kufundisha hadithi ama elimu zingine, huku wakishikilia Al-Qur'an Al-Karim wakiisoma na kuisomesha kwa wingi, kwa sababu ndio mwezi wake huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu yasemekana alikuwa akisoma khitma 90 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yani kila siku anakhitimisha Al-Qur'an Al-Karim mara tatu Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Ama Al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu alikuwa akisoma khitma 60 nje ya swala. Tunazungumzia kisomo cha kawaida ambacho kwamba si kile kinachopatikana ndani ya swala, kwa sababu wema waliotangulia walikuwa mtu anaweza kuswali pengine rakaa mbili akahitimisha Qur'ani yote. Kwa hivyo kisomo cha Imam Shafi nje ya swala kilikuwa ni khitma 60, na katika kauli ama riwaya vile vile Al-Imamu Al-A'zam Abu Hanifa An-Nu'man alikuwa akihitimisha mara 60 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tukiwataja hatutawamaliza, lakini ni wingi ambao kwamba walikuwa wakihitimisha Qur'ani wakisoma mwanzo mpaka mwisho mara nyingi. Ukitaka kujua zaidi rudi katika kitabu At-Tibyan fi Adabi Hamalati al-Qur'an cha Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu wa arda. Ndugu mpenzi mtazamaji, wema waliotangulia walikuwa wakihusisha mwezi kama huu kwa kuisoma Al-Qur'an Al-Karim kwa wingi, na mimi na wewe tujiige. Na tuko katika kipindi hichi ambacho kwamba ni kigumu, kipindi cha maradhi haya ya korona. Tuna nafasi ya kutosha, tuna nafasi nzuri. Mara nyingi tunakuwa majumbani, mara nyingi tunakuwa hatuna shughuli. Kwa hivyo tusipoteze mida yetu katika mambo yasiokuwa manfaa na manfaa. Tusipoteze mida yetu katika mazungumzo, tusipoteze mida yetu katika mitandao ya kijamii tukawa masaa na masaa tunakaa huko.
Tusome kwa wingi Al-Qur'an Al-Karim. Jitahidi, ikiwa hukuweza kuhitimisha mara moja kwa siku, basi kila siku tatu hitimisha. Hukuweza siku tatu, basi kila wiki moja hitimisha. Hukuweza, basi ukikosa kosa kabisa, angalau uwe na khitma moja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kila siku katika siku zake uwe utasoma juzuu moja katika Al-Qur'an Al-Karim. Ikiwa utajipanga, unaweza vizuri kulifanya hilo. Jipange, husisha, hata kama ni kila baada ya swala ukasoma peji mbili, basi kwa swala tano utakuwa umepata juzu katika siku kama hiyo. Lakini usitosheke na juzu. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika hilo watu watakana washindane katika mambo mazuri, mambo ya kheri, mambo ya baraka. Kila mmoja awe atakuwa na bidii katika kusoma zaidi na zaidi, asitosheke na juzuu moja. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Al-Qur'an Al-Karim katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumesema katika ada ya salaf wema waliotangulia, bali ada ya bwana wa salaf Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, alikuwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, alikuwa Jibril akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akimsomesha Al-Qur'an Al-Karim ama wakisomeshana Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo alioanzisha hii sunna ya kusomeshana Al-Qur'an Al-Karim katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ilikuwa ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndio maana masahaba wakarithi kutoka kwake na tabiina wakarithi kutoka kwa masahaba. Ada hii ikawa inaendelea mpaka zama zetu, walillahi alhamd. Kila unapoenda katika takriban misikiti pengine yote, kila sehemu ndani ya mwezi wa Ramadhani kunakuwa na darsa ambayo kwamba inafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an Al-Karim. Ndugu mpenzi mtazamaji, ama katika kusoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuwe na tadabbur ndani yake. Yani usikimbilie ama tusikimbilie mimi na wewe kutaka kuhakikisha tumepata idadi kubwa ama kiwango cha juu katika juzu tulizosoma ama khitma tulizosoma, na huku tunapunguza katika baadhi ya mambo pengine katika ahkam tunasoma bila kuchunga hukumu zake za kitajwidi, pengine tunasoma bila ya kutadabbar, bila ya kuzingatia. Haya yote yanatakikana. Maneno kama haya ukiyasikia kwa mara ya mwanzo unaweza kumshangaa mtu kama huyu, ukasema vipi mtu miaka 30 hajahitimisha Qur'ani bado yuko katika khitma hiyo hiyo moja? Kwani anasoma aya moja peke yake katika wiki? Maana hata si siku. Leo atasoma aya kila siku, pengine aweza kuhitimisha zaidi ya moja katika miaka hiyo. Lakini vipi anasoma kiwango gani haswa mpaka akawa anakaa miaka 30 hajahitimisha? La, hiyo sio maana yake. Maana yake ni kuhitimisha kwa kuzingatia kiundani maana ambazo kwamba ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Kule kusoma kwa kawaida yuwasoma mara na mara nyingine, lakini anakusudia khitma ya tadabbur, khitma ya kuzingatia. Amekaa miaka na mikaka anafikiria ama anaisoma Al-Qur'an Al-Karim hakikariri, ili kupata kujua maani ambazo kwamba ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo tukiisoma tuipe haki yake, tuzingatie ahkam zake, tuisome kwa kuzingatia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhutubu nayo ndani yake, na kama alivyokuwa akisema Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu, moja katika wema waliotangulia, moja katika tabiina, alikuwa akisema Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu, hii Qur'ani wale waliotangulia walikuwa wakiiona ni rasail, hizi ni message ambazo kwamba tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walikuwa wakidumu nayo, walikuwa wakishikamana nayo ili wapate kuzifahamu zile message ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika Al-Qur'an Al-Karim. Ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa uko katika hali ambayo kwamba huwezi kusoma, mara nyingine unashughulika, pengine ni mama uko nyumbani, uko jikoni wapika, Huwezi kuwapika na huku wasoma Qur'ani. Pengine una jambo lingine lolote ambalo kwamba la kushughulisha, sawa ni wajibu wako wa nyumbani ama ni wajibu wako wa nje wa kazini. Ukiwa katika hali kama hiyo huwezi kusoma, basi usijinyime fadhila ya kuisikiliza. Usijinyime fadhila ya kuisikiliza. Iwashe kwa kupitia ma TV, kwa kupitia maredio, kwa kupitia hata simu. Walillahi alhamd, utapata khatma zote ndani ya simu, katika YouTube, katika SoundCloud, utapata katika internet, zimejaa kila sampuli ya msomaji yule ambaye kwamba utakuwa ni unampenda zaidi, utampata katika hii mitandao ya kijamii na katika internet, unaweza kumweka ukamsikiliza. Na kama wanavyosema maulama, alqari'u kalhalibi wasami'u kasharibi. Wanasema mwenye kusoma Al-Qur'an al-Karim ni kama yule mwenye kukamua maziwa, na yule mwenye kuisikiliza ni kama yule mwenye kuyanywa yale maziwa. Yani yule anayesikiliza huwa tayari ashaandaliwa, ashakamuliwa yale maziwa, yeye ni kuyanywa tu. Yani kuna manfaa pia makubwa, ili usije ukasema lakini mimi nasikiliza tu sisomi. Naam, wasikiliza, yapita katika masikio yako, yaingia katika moyo wako, inaathiri katika roho yako. Sikiliza kwa wingi, lakini uisikilize iwe ni istimaa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Istimaa ndio inahitajika, sio samaa. Kuna tofauti kati ya samaa na istimaa. Samaa ni kusikia. Unaweza kuwa unasikia lakini usijue nini kinachosemwa. Pengine kuna watu wanazungumza nyuma ya ukuta, ukazisikia sauti, pengine sauti ile ukaweza kuitofautisha, ukasema kuna sauti ya kizee hapa yazungumza, ama sauti ya kike, ama sauti ya kiume, ama sauti ya kitoto. Ukaweza kuisikia sauti na kuitofautisha, lakini unaweza ukawa huyasikia yale maneno ambayo kwamba yanazungumzwa hapo nyuma ya ukuta. Lakini istimaa ni kuwa unaisikia ile sauti na unayasikia yale ambayo kwamba yanazungumzwa na yanaingia ndani mwako katika moyo wako, unaweza kuyazingatia maneno kama yale. Hili ndo linalohitajika kutoka kwangu mimi na wewe, ikhwatal imani wal Islam. Unapokaa na msahafu isome, unapoisikiliza isikie kwa namna ambayo kwamba ni ya hudhur. Usiwashe Qur'ani na huku wazungumza, usiwashe Qur'ani ukawa unashughulika na mambo mengine ambayo kwamba yatakuwa hayakupi tarkizi katika Qur'ani kama ile. Isikilize na upate kufahamu yale yanayosomwa na upate kuyazingatia yale ambayo kwamba anakuhutubu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-imani wal-Islam, nimesema Ramadhan ni shahru al-Qur'an. Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Sayyiduna Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, ilikuwa ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anasimamisha darasa ya hadithi, anasimamisha darasa ya fiqhi, anasimamisha darasa zote isipokuwa Al-Qur'an al-Karim. Anaisomesha Qur'ani na kuisoma kwa wingi, na si yeye peke yake. Nini ilikuwa ni ada ya aima karibu wote wa salaf ridwanullahi alaihim ajma'in. Al-Imam Az-Zuhri, mmoja katika mabwana wakubwa katika ilmu ya hadithi, ambaye kwamba alikuwa na memory sio ya kawaida, alikuwa amehifadhi mambo mengi sana. Al-Imam Az-Zuhri radhiyallahu anhu, ulipokuwa ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema ni mwezi wa qira'atul Qur'an wa it'am at-ta'am, ni mwezi wa kusoma Qur'ani na kulisha chakula, ni mwezi wa kusoma Qur'ani na kulisha chakula. Naam, isome Qur'ani kwa wingi, lakini vile vile jitahidi kulisha kwa wingi, hata kama ni mtu mmoja tu ukamfuturisha. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatuambia yule atakayemfuturisha aliyefunga atapata thawabu kama za yule ambaye kwamba amefunga. Yani atapata thawabu yake yeye kwa yeye kufunga, lakini na vile vile atapata thawabu ya yule ambaye kwamba amemfuturisha. Tutoe kwa wingi kama alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kana ajwada annas, alikuwa Mtume kana ajwada annas, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mkarimu wa watu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, na alikuwa ni mkarimu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Unapoingia mwezi wa Ramadhani, ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unaongezeka, na yeye ndiye kiigizo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika munacho kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kiigizo chema, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tujiige naye, tuwe ni wakarimu katika mwezi wa Ramadhani, tuwe ni wingi wa kutoa. Tuweze tusifikie daraja yake, naam, kwa sababu ukarimu wake si wa kawaida, lakini jitahidi kile kiwango ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha, upige moyo wako konde, uwe utaweza kuwakirimu na wengine katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mpenzi mtazamaji, biidhnillah katika mwezi huu tutakuwa pamoja kama tulivyoahidi, siku baada ya siku tukisomeshana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an Al-Karim, na tutakuwa biidhnillah katika mwezi huu na juz'u amma. Tutajitahidi katika kila siku tuwe tutashika sura ama mbili kwa zile ndogo ama tatu, tuwe tutaweza kusomeshana yaliyomo ndani yake bila ya kuingia deep sana, hata kiwango cha kuweza kuifahamu ile sura na kujua maana yake na kupata masomo ambayo kwamba yako ndani yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuihitimisha juzu amma katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, itakuwa ni vizuri na ndio lengo letu. Hii ndio itakuwa manhaji yetu katika darasa kama hii. Tutakuwa kila siku katika darasa kama hii katika mida hii ya saa 8 mpaka saa 8:30 biidhnillah, isipokuwa siku ya Ijumaa kwa sababu tuna kalima cha Jumaa, tutatosheka na kalima cha Jumaa, lakini siku zingine 6 za wiki tutakuwa na darasa kama hii. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuisoma Al-Qur'an Al-Karim kwa wingi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na atuwezeshe kufanya bidii ya kuhudhuria majalis kama haya na kuyasikiliza majalis kama haya ya kusomesha darsa ya tafsiri, na atuwezeshe kupata thawabu za kusoma Al-Qur'an Al-Karim kwa wingi, kwani kila harufu una thawabu 10 kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ukisoma Alif Lam Mim tayari una thawabu 30 kama ilivyokuja la aqulu Alif Lam Mim harf. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisemi Alif Lam Mim ni harufu, bal alif harf wa lam harf wa mim harf. Alifu ni harufu kivyake, lamu ni harufu kivyake, mimu ni harufu kivyake. Yani ukisoma alif lam mim peke yake tayari una thawabu 30. Vipi ukisoma sura nzima? Vipi ukisoma juzu nzima? Mwenyezi Mungu atuwafikishe mimi na wewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji tuweze kuisoma Al-Qur'an Al-Karim kwa wingi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tutakabalie. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.